وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Endelea na darasa ya kitabu cha Riyadhu Salihin. Leo tunaingia kwenye kitabu Da'awati bifati almuhmalatini. Ad-da'awati jamu da'wa bifati awwalihi wa hiya almas'alatu alwahida, yani ni mas'ala kama maombi tu moja. Da'awati maombi mengi. Yuqalu da'awtu fulana sa'altuhu, wa du'a'u ila shay'in alhath, na kusema du'a ila alhuda mathalan, unahimiza kama mlingania watu ala fili. Tayib, alafu kaeleza sana kuhusu hiyo dawa katika namna tofauti tofauti. Sisi tutaingia ndani ya hii aya. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitawajibu nyinyi. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni nitawajibu. Naam, ud'uni astajib lakum. Anasema qala fi Fathil Bari, amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah kwamba aya hii, hadhihi al-ayatu dhahiratun fi tarjihi dua, dhahiri yake aya hii inatilia nguvu mtu kuomba dua, ala tafwidh, kwa kutegemeza. Waqala taifatu, amesema pote la watu wengine katika ulama, al-afdalu, ilikuwa bora, tarku du'a wal istislam lilqada'i, kuacha kumwomba dua Mwenyezi Mungu, kumuomba dua, kumuomba na kusalimu amri na kadhaa yake Mwenyezi Mungu, namna alivyohukumu watu, wewe ukakubali matokeo ya maisha na kadari ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Wajabu, wakajibu al-aya hii, aya hii bianna akhira, mwisho wake, dalla ala anna murada bidua al-ibada, imejulisha mwisho wake kwamba hii ni ibada, sio makusudio kwamba ni maombi, ni ibada. Alafu akaeleza wa fi hadithi Nu'man ibn Bashir, kuna hadithi inakuja mbele hapo al-ati ya Sayyidina Nu'man ibn Bashir, sahaba huyo radhiallahu anhuma, ani nabii sallam, natokana na Mtume sallam anasema dua huwa ibada, dua ni ibada. Kwa hivyo itakuja kwa maana kama ni maombi, sawa. Thumma qara, kisha Mtume sallam akasoma, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu, Bwana wenu niombeni nitawajibu nyinyi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, naona hiyo, hakika wale ambao wanafanya kiburi na kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hadithi ya akhrajahu al-arba'a wa sahahu Tirmidhi wal Hakim. Haya maneno yamekuja mengi sana. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, mwombeni Mola wenu, yani mwombeni Mola wenu tadarruan, ay dawi tadarru, hali ya kuwenye kujivunja vunja, wa bitihali, kumwomba kwa njia ya unyonge kabisa, wa khufyatan, na kwa siri, sitoe sauti kupiga mayowe makelele. Wal asahu an yukraha siyahu wanidaa fi duai, kauli ilikuwa asah kwamba ni karaha kupiga kelele katika kumwomba Mwenyezi Mungu katika nidaa, Allahumma, jamaa kelele karaha. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, udu rabbakum, muombeni Mola wenu, tadarruan, hali ya kunyenyekea na kujivunja vunja, wa khufyatan, hali ya kujificha, hali ya kuficha ile dua, ile maombi, yani toe masauti. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, la yuhibbu almu'tadin, hawapendi wenye kuchupa mpaka, ndio wakawa wanapiga mayowe hao. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin ay almutajawizina fi shay'in, ambapo umiru bi, wameamrishwa minhu alitunabu fi dua. Kama kwenda juu, kwenda mno, kueleza alitunabu, kueleza mambo ya kibalagha, maana ukaomba ukataja vitu tofauti tofauti. Mfano kapiga hapo fi dua, wa minhu alitunabu fi dua mithlu mas'alati aljannati, mtu anaomba pepo, anasema as'aluka aljannata wa naimaha wa istabraqaha, nataka mpaka nistabraki na hariri na nini, anaomba pepo tu, Allahumma inni as'aluka ridhaka wa janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Sio tena unaomba pepo unaambia nataka na hurulaini mafakiha sijui na kitu gani. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi akikuuliza wewe waja wangu kutokana na mimi, fa inni qaribun, basi hakika mimi niko karibu. Ay faqul, sema inni qaribun, ay biilmi, niko karibu mimi kwa elimu yangu. Attaliu ala jamii ahwali, mimi nachungulia naona hali zao zote waja wangu. Kwa hivyo mtu asione labda maombi yake yatakuwa yako mbali na mimi mpaka upite ofisini, apite kwa sekretari, faili lako mpaka lifike kwa zamu la kwenda. Hakuna mpango kwa Mungu. Maombi yote yanakwenda kwake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna foleni. Hata haiwezekani, anatazama kila kitu kakizungukia kielimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ulimwengu mzima wainue mikono juu na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu pale wote anajua nini kila mmoja anataka, na kama wakujibu anajibu kila mmoja, anajibiwa maombi yake. Sio kwamba huyu nasemaje faili yake huyu, hakuna mpango kwa Mungu. Qala Arabi, kuna mbedi huyu amesema, ya Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu, ambia lillahi aqaribun rabbuna fanunajihi, hivi huyu Allahu qaribun, aqaribu huyu Mwenyezi Mungu, futika sio hapa maandishi. Hivi Mwenyezi Mungu karibu bwana wetu sisi, fanunajihi, tupate kunong'ona naye. Ambaidu, na yuko mbali, fanunadihi, tuanze kumnadia, tumpigie kelele. Mbedi anamueleza Mtume sana, fanazalat, ikashuka aya hii ndio, fa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Mbedi yuko kauliza, ndio imeshuka aya hiyo. Waruya, imepokewa lama nazala qawluhu ta'ala, iliposhuka neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Qala nasu, watu wakasema, lam na'lam ay sa'ata nad'u, hatujui saa gani tumwombe Mwenyezi Mungu.
Ati mradi bwana kwa kuuliza bwana, tumuombe saa gani hasa, maana ndio tutampata Mwenyezi Mungu. Fanazalat, ikashuka hii, ujibu da'wata dai idha daani, mimi najibu maombi ya mwenye kuomba anaponiomba. Sio kwamba ukiomba sasa hivi eti baadaye ndio itafika maombi yako. Kama unatuma sijui message senda au sisenda, hakuna mpango. Kwa Mwenyezi Mungu mambo yake maajabu. Zote hizo watu wameuliza na Mwenyezi Mungu akateremsha aya hiyo kwa watu wawili ndani aya hiyo moja, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu, yule aliouliza vipi, hebu tuambie Mungu yuko vipi, yuko karibu, tupate kunong'ona naye, tusipige masauti ya juu, kama yuko mbali tuanze kusukuma makelele tu. Umefahamu? Huyu kajibu ndio wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun. Na huyu alipouliza, kwa kuna watu wengine wamesema hatujui time gani sisi tumuombe Mwenyezi Mungu, kuna wakati kuna maalum tumuombe. Ndio akasema fa inni qaribun ujibu, fa inni qaribun ujibu da'wata dai idha da'ani, najibu ombi la mwenye kuomba atakaponiomba, hapo hapo na mimi namjibu. Hatari kubwa hii. Sasa watu wengine mtu anaona mbona alijaa basi naliomba, ndio hujui Mwenyezi Mungu kisha kujibu, pengine litakuja kwa baadaye, au pengine Mwenyezi Mungu kisha kujibu kakufutia dhambi zako, au Mwenyezi Mungu kisha kujibu basi wewe nakuwekea akiba akhera, itakupa badala yake thawabu, nitakupandisha daraja, nitakupandisha daraja. Asa zote hizo Muislamu anatakiwa afahamu, asione tu kwamba mbona sijibii bwana, maombi yangu yote naona hata kuna hata moja nililopata bado. Tunaweza kusema hivyo, sioni ninalolipata bado, shaomba mengi kweli kweli, kuna mpango gani hapa, mbona sipati mimi maombi yangu? Basi ujue maombi yako njia kama hiyo. Wengine una dhambi, Mungu anakufutia dhambi zako, ya ile ndio bora kuliko kuja kalipata unalotaka. Pengine akakuwekea baadaye ile unalotaka ulipate wakati mwafaka, hata ukija kalipata sema do, ningelipata kule nyuma kule, ingekuwa sharibikiwa, lakini nimekuja kutindiwa sasa hivi ile jambo. Unaona basi. Au pengine kakuwekea akhera Mwenyezi Mungu asikupe hapa, akunyime hapa, akupe akhera thawabu na daraja, akwambia yale maombi ulikuwa ukiniomba yale ndio nimekuwekea vitu hivyo hapa. Unasemaje? Ungepata kule duniani unaonaje, ingekuwaje? Kwa hiyo Muislamu anatakiwa na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asijakaingiwa na wahka na wasiwasi na vishawishi vya shetani au nafsi, akaona mimi bwana na mashakili namuomba Mwenyezi Mungu naona hayawi, hayatatuki, au na haja zangu sizipati. Kwa hivyo unatakiwa makini na shetani huingia kati hapo. Basi wale waliouliza wakati gani tuombe, ndio hiyo ujibu dawa tandai dhadani, anajibu maombi Mwenyezi Mungu ya mwenye kuomba wakati akimuomba. Al-aya, hiyo aya maana inaendelea mwisho, inaendelea waliuminu bi falyastajibu li waliuminu bi la'allahum yarshudun, wanijibu na mimi mjibu Mwenyezi Mungu, yani watu wamwabudu, kubali alikuja na Mtume sallam mfuate, alafu waliuminu falyastajibu li waliuminu, kisha waniamini, la'allahum yarshudun. Wakifanya hivyo hakika wataongoka, watakuwa waongofu. Al-aya ndio imemalizikia hivyo. Yani alif falyajibu falyujibu li, wanijibu idha da'awtum, nikiwalingania ila taa, kwenye taa, amtii Mwenyezi Mungu, kama ajabtuhum limuhimmatihim. Mwenyezi Mungu anasema na kama mimi nilivyowajibu katika mambo yao muhimu. Unamuomba Mwenyezi Mungu mambo yako unaona yamekuwa, basi wewe mjibu, mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu gani anatumia upole na waja wake kama hivi? Mkubwa ofisi akufanyia mambo haya, mtii amri kali tu, mtii atakufanyia vituko, atakushusha cheo, atakutoa bali kupeleka kwingine. Waliuminu bi, na waniamini mimi. Amru bisabati wa dawami, hii ni amri ya kudumu na kuthibiti katika hali aliyokuwa nayo mtu. La'allahum yashudun rajina isabatu rushdi, la'allahum, hakika wao wawe wenye kutaraji kupata ile uongofu.
Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu almutarra, hivi nani mfahamu? Amman yujibu almutarra, nani anamjibu yule mwenye kudhikika, mwenye kusongeka, idha da'ahu, pindi akimuomba, akimuomba nani anatatua? Wayakshifu sua, na akaondoa lile ovu mtu dhiki ilompata ile. Nasema wakanatil kafaratu, walikuwa makafiri, mu'tarifatan, walikuwa wanatambua bidhalika hilo nini, la malja la turja'u halun liistirari illa ilayhi subhanahu wa ta'ala, haitegemezwi hali ya kudhikika mtu ila itegemezwe kwake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri walijua hivyo, na ziko aya nyingi sana na washirikina wanajua hayo. Wayakshifu sua, na akaondosha ubaya ule uliompata mtu. Waj'al lakum khulafaa al-ardh, na akawajalia nyinyi makhalifa wa ardhi, akawafanya nyinyi ndio makhalifa wa ardhi, nyinyi ndio mnajua kukaa katika hii ardhi mkaongoza, ai sukanu, mkawa ndio wakazi. Yahliku qauman wa yunshiu akharin, Mwenyezi Mungu anahilikisha hawa wanakufa, kisha analeta wengine. Ailahu ma Allahi, hivi yuko pamoja na ailahu, kuna Mungu mwingine ma Allahi, yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ailahu ma Allahi, hivi kuna Mungu aliyekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Allah. Qalila ma tadhakkarun, uchache mno kile ambacho nyinyi mnaonyeka. Qalila ma tadhakkarun, uchache mno kile ambacho nyinyi mnaedheka na kuonyeka. Ai tatadhakkaruna tadhakkuran qalila, manake mnaonyeka kidogo tu alafu hamuna tena kuogopa. Na kidogo mnaonyeka alafu mnarudi mnafanya jeuri zenu kama kawaida. Tayib, haya yaliyomo ndani ya hii sherehe kamalizia aya kuzifasiri. Wa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu al-aya hiyo ndo aya tumeipita ndani tukamaliza. Wa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, hadithi atokana huyu Nu'man ibn Bashir, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Humu nakumbuka niliona kuna kitu haya tuache bwana, niliziona kuna haya zina nzuri kueleza. Haya, wa Nu'man ibn Bashir, hadithi alikuwa Nu'man ibn Bashir radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na babake, hao wote ni masahaba. Tayib, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema addu'a huwa al-ibada, dua iliyokusudiwa hapa ndio ibada, ndio ibada. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, hadithi kaipokea Imam Abu Daud na Tirmidhi. Waqala hadithun hasanun sahihun, nasema hadithi hii ni hasan na pia ni sahihi. Addu'a huwa al-ibada.
Tayib, humu anasema fawaidu alhadith fihi, ndani hadithi hii fadlu duai lillahi taala, fadhila ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu min a'zami alqurbi ilayhi Subhanahu wa Ta'ala, ndio katika ukubwa wa kujikurubisha. Wa annahu min a'zami alqurbi ilayhi subhanahu, ndio katika qurba ya kujikurubisha mtu iliyokuwa kubwa mno, kujikurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana muomba Mwenyezi Mungu. Wa annahu mu'dhamu al-ibada, na kwamba hii dua yenyewe kumbe ni ibada. Addu'a al-ibada, dua ni ibada. Na hadithi nyingine pia inasema addu'a mukhul ibada, dua ni ndio ubongo wa ibada. Kisha akasema kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa. Unaona ile hija nzima ile nguzo zile tano, al-ihram, wukufu Arafa, tawafu na sa'i na alhalqu au taksir. Hizi ni nguzo tano za hija. Lakini Mtume akasema alhajju Arafa, hija sa ni ile Arafa pale mtu kwenda pale Arafa, akikosa ile kaikosa hija. Na ndio maana ikiwa mtu kanuia huko kahirimia, akija akafika pale wakati shotoka, maana kishachomoza alfajiri ya mwezi 10 ya yaumul nahari, hija shamfutu, afanye nini? Atajifungua, afanye amali ya umra, kisha mwakani lazima aje kuilipa. Akaona toa dola 6,000 hapa sasa hivi, alafu mbabaisho huko juu angani, mpelekwa huko, mshusho huko, mtokea huku, litokea la kutokea. Mkifika pale mnaingia mwezi 10 na nyinyi mshanuia huko, utafanya nini? Utajifungua, utafanya amali ya umra, maana utatufu, utafanya sa'i, utakwenda baina Safa na Marwa, utapunguza nywele, utakuwa umemaliza ibada. Lakini mwakani unasubiriwa uje kuilipa. Haya dola 6,000 na mwakani pengine itakuwa 7,000. Kizaazaa kweli kweli. Haya, kwa hivyo na Mtume hapa sasa akasema alhaju Arafa, kuonyesha kwamba ile Arafa ndio ina umuhimu ndani ya ibada hija. Na basi na ibada dua ina umuhimu sana katika jumla ya ibada, dua ndio ubongo wake. Sasa kila wakati mtu anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adua mukhul ibada. Wa fihi, na ndani hadithi alhathu ala tawajjuhi ila tawajjuhi ila Allah Ta'ala, inahimiza mtu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biduai, kwa kuomba dua, watadhalluli, na kujidhalilisha, watadarrui, na kujivunja vunja, kujifanya mnyonge, daiman wa abadan, daima, sio mpaka usongwe tu na mambo uzikike ndio unainua mikono juu. Siku zote unatakiwa wewe unajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ndio kubwa hasa. Wewe kila wakati ukajitaarifu, ukajitambua kwamba mimi nina haja na Mungu, mimi nataka Mungu kila wakati, mimi ndio na ibada hii ya kumwomba. Unamuomba tu kila wakati, unamuomba, unajilinda kwake, unamuomba radhi zake, unaomba upate afya, upate nguvu ili uweze kumwabudu kwa uzuri. Unamuomba yale maombi ambayo yana msingi na ndio yanapendeza kwake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu ya Rabbi pesa, ya Rabbi pesa, ya Rabbi pesa, ya Rabbi pesa. Pesa, pesa, pesa vipi? Naomba muombe radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu eh? Muombe radhi, muombe pepo, jilinde na moto. Sio tu ya Rabbi niepusheni na mahasidi. Mahasidi wamenizunguka ya Rabbi. Ya Rabbi wangu wamekuwa wengi. Jilinde na moto ndio hatari kubwa kuliko mahasidi. Unafahamu eh? Allahumma inna a'udhu bika a'udhu bika min sakhatika wa nar, najilinda kwako na hasira zako na moto. Hasira za Mwenyezi Mungu zinakwenda tofauti tofauti, anapelekewa mja akijifanya ajitambui. Anaweza kasalitishwa na mtu tu, akanamsaliti mtu yule ampi raha. Ndio maana katika dua nyingine utasikia Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhunubi, Allahumma inni a'udhu bika Allahumma inna a'udhu bika man la ile dua mingi sitaki kuzita hizi dua mara zinakuwa zinapeperuka. Allahumma la tushmit bi adui adai, maana usimpe kicheko adui yangu, maana kimpe kicheko kuja kupata jambo la kukudhuru wewe. Wala tasubi sadiki, wala usimfanyie uovu sadiki rafiki yangu. Allahumma a'udhu bika, Allahumma a'udhu bika ndio maana Allahumma tushmit bi adui wala tasubi sadiki wala tajal musibati fi dunya wala tajal hammi akbar hammi wala tajal dua bana hizi zinapeperuka. Wala tajal dunya akbar hammi wala mablagha ilmi Allahumma la tusallit alayya bidhanbi man la yakhafuka wala yarhamuni. Pia usimsaliti mtu kwangu mimi akawa sasa yeye ananifanyia mimi kunidhalilisha na kunibamesha, mtu ambaye kwa sababu ya dhambi zangu, man la yakhafuka, yule ambaye hakuogopi wewe, wala yarhamuni, wala mimi hanionee huruma. Simsaliti mtu huyo ukamtuma kwangu akaja kunibebesha mimi. Mfano zote ni dua hizo unaomba. Sasa vitu kama hivyo kila siku unataka uombe. Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhunubi allati tuzilu ni'am. Pia ujilinde kwa Mwenyezi Mungu, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na dhambi ambazo zitakuja kuniondoshea neema ulionipa mimi. Hatari kubwa mtu akiwa na neema alafu akaja akapokonywa. Wa a'udhu bika min adh-dhunubi allati tujibu niqam. Pia najilinda kwako na dhambi ambazo zinapasisha mtu kuingia kwenye mateso. Balaa kubwa. Mtu anateseka kila siku hana raha, kumbe dhambi zinamsumbua. Kwa hivyo kujilinda kwa dua kama hizi ni muhimu sana. Hizi dua kama hizi zimo ndani ya Amali Yawm wa Laila ya Al-Habib Hassan bin Abdullah Umar Shatiri rahmatullah alayhim, zimeambatana na zile dua za istikhara na dua za dhuha. Utakuta dua kama hizi toka mwanzo, Allahumma inni asbahtu la astati'u dafa ma akrahu. Huwezi kuondoa, unasema mimi pambajua siwezi kuondosha jambo ambalo mimi linanifanya makuruhu. Allahumma inni asbahtu la astati'u dafa ma akrahu wala amliku tahsila marju, wala similiki mimi kukipata kile ninachotaraji. Wasbahtu murtahana biamali, nimekuwa murtahana mimi kama nimekuwa rehani kwa sababu ya amali yangu. Wa asbaha almulku biyadika la biyadi ghairika, na ufalme umekuwa kwako wewe, si kwa mwingine yote. Mradi dua nzuri sana. La biyadi ghairika fala faqira afqaru minni ilayka, hakuna mtu fakiri aliyekuwa zaidi kuliko mimi kwako wewe. Mimi ndio fakiri mkubwa mimi. Wala ghania aghna minkani, wala kuna mkwasi zaidi yako wewe kwangu mimi. Wewe ndio mkwasi kwangu, hakuna mwingine. Wala faqira afqaru minni, wala faqira afqaru minni ilayka, wala ghania aghna minkani, wala tushmit bi adui, wala tasubi sadiki, wala tajal musibati fi dini, wala tajal dunya akbar hammi, wala mablagha ilmi. Allahumma la tusallit alayya bi dhanbi man la yakhafuka wala yarhamuni. Dua kubwa sana. Dua ya Mtume nafikiri imetiwa ndani ya Amali Al-Yawm wal Laila. Kimaliza hiyo tena ndio useme Allahumma inni astakhiruka, inakwenda mpaka mbele dua, kisha useme Allahumma inni astakhiruka mpaka mwisho dua istikhara. Hivi vitu vya siku zote yaumian, sio siku maalum kama unaomba dua siku zote, uombe dua chungu mzima, ziko dua za kuomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bidatu Ilahi Imam Ghazali kazipanga dua zile nyingine za mkusanyiko zile jamu kawali za Mtume sallam, zile dua fupi fupi, lakini zimekusanya mambo makubwa kama Allahumma inna as'aluka al-huda wa tuqa wa lafafa al-ghina, dua kubwa ama dua Allahumma. Kwa hivyo
Maalim hizi maalim.
ngoja kidogo, daiman wa abadan, au anaomba dua hizo daiman wa abadan, wa fi kulli hal wa fi kulli al-ahwal, na kila hali zote wewe kazi yako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unaomba dua asubuhi tu, au unaomba dua jioni, au unaomba dua ushamaliza kazi, au unataka kazini ndio unaomba dua, maana kazini mambo yako hivi. Omba dua kila wakati, kila hali. Hususan hizi nyakati tunasikia zina ijaba. Umesikia ile aya ile jamaa mauliza ile. Anamwambia Mtume sallam, wakati gani tumuombe Mwenyezi Mungu? Anasema ni karibu ujibu dawa dai idha daani, wakati wote ukimwomba Mwenyezi Mungu yupo hapo, utampata tu. Mawasiliano yako kwake, network zote kwake full. Wewe tu Chombo chako sasa kitafute ambacho kitapeleka mawasiliano kwa mbele. Unafahamu eh? Lakini kwake network full saa zote. Saa zote network iko full. Ni wewe mwenyewe tu basi. Kwa hivyo faida ya hadithi ni hiyo bwana. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Namba unasemaje?
Na dua nyingine zinajirudia mara tatu tatu kwenye mapokezi,
Nini ile mara tatu?
yaani unairudia tuseme mara tatu.
Ile dua sio? Ndio mapokezi. Anauliza dua nyingine bwana ambayo inarudiwa mara tatu tatu, mapokezi. Nyingine mara saba kama ya Dhal Jalal wal Ikram, amitna na dini Islam katika Ratib al-Haddad. Mara nne subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar subhanallah, inasemaje katika Ratib al-Haddad? Kuna subhanallah bihamdihi subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar mara nne. Mafahamu eh? Inakuwa ndio mapokezi riwaya ilivyo. Kama Allahumma inna asbahtu, Allahumma inna asbahtu katika Bil Latif, ushidu wa ushiduka wa ushidu hamalat arshika hamalat arshika, Allahumma inna asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika
Na malaikataka wa
hamalata
annaka anta Allah.
anta Allah la ilaha illa huwa wa anna Muhammad abduka wa rasuluka. Mfahamu ile mara nne. Allahumma inna asbahtu ushiduka ushidu hamalat arshika malaikataka jamia khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, mara nne. Ukisema mara kwanza umechika robo, ukisema mara pili robo nyingine, mara tatu robo nyingine, mara nne wewe mzima umechika huru na moto. Soma hiyo faida yake. Sasa kuna vingi mle ndani ya Wirdul Latif. Kuna salatu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli mara 10. Hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 7. Kwa hivyo idadi zimekuja kutokana na hadithi sawa sawa ya Mtume sana. Upo eh? Naam. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Aisha Mwenyezi Mungu amradhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam yastahibu aljawami'a min ad-du'ai, anapenda yeye mikusanyiko ile katika dua, wayadau ma siwa dhalika, anaacha yale, sio kuomba kitu kimoja kimoja, anatumia jawami mambo ya mkusanyo. Pengine hata pia mfano aya duau aljami lilmuhimmat, likusanya mambo muhimu, walmatalib, na matulaba yake mtu, fayakunu qalilun almabna, dua utakuta majengo yake mafupi tu kidogo tu, lakini jalilun maana, ina maana kubwa, kama dua yake Mtume sallam, Allahumma zidna wala tanqusna, habari kubwa, Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa atina wala tahrimna wa athirna wala tuthir alaina wa ardhina warda anna. Mambo matano dua zake mara nyingi zinakwenda witi Mtume sana, Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa atina wala tahrimna wa athirna wala tuthir alaina wa ardhina warda anna. Takuta nyingine, Allahumma afina wa tufbina wahfadhna wal muslimin Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati muslimin. Tatu. Zimekusanya dua mambo yote khair za dunia na Allahumma inna as'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina, yote muhimu hayo. Allahumma inni as'aluka qalban khashian wa ilman nafian wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiba. Na mkabili wake Allahumma inni au wewe tulia wewe. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma. Unaona dua zote ni muhimu kweli kweli. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami, maana mafupi tu mada, lakini unajilinda kwa Mwenyezi Mungu na dhambi, usiingie kwenye dhambi na kwenye gharama. Kwa sasa una madeni yamekukalia shingoni. Haya, unasemaje?
Nilikuwa naendeleza.
Basi utakunibebesha tu. Haya, Allah yahdiki. Haya, Kwa hivyo Mtume salama na dua nzuri nzuri ni hizo mtu asitumie. Lakini si hatufurahi mpaka mtu na dua alikuwa akisoma akiwa na watu, sio ukiwa unaomba dua kuna watu ukaitoe kuleta dua nyingi itakuwachosha watu. Leta ukiwa peke yako dua nyingi bwana, ukiwa na watu leta dua fupi tu bwana, fupi watu wa basi wewe mwenyewe kuwa basi nataka Allahumma afina tufina, dua kubwa nafikiri unaondoka dua kubwa, Allahumma afina, ewe Mwenyezi Mungu tuafu sisi, baki tuafu nini? Lisitupate la maudhi, la makero, la madhara tena duniani na akhera. Ndio maana afya. Allahumma afina watuf bina, tufanyie upole katika mambo yetu yote duniani na akhera. Allahumma afina watuf bina wahfadhna, tuhifadhi duniani na akhera. Walmuslimin, alafu unachanganya na muslimin. Hiyo ndio kama inakusogeza naye. Hii dua kwamba Mtume ukiomba zote uombe na Waislamu. Allahumma kfina, tuepushe sisi, wa iyahum, na Waislamu, sharra masaibi dunia wa masaibi dunia wa dini, shari ya misiba ya kidini na dunia. Misiba ya dunia ina madhara na misiba ya dini oho ndio mikubwa zaidi. Allahumma ajil, ewe Mwenyezi Mungu tufanyie haraka, bifarajika, faraji yako, wa ala kafatu muslimin, na Waislamu wote. Sasa utaona dua kama hiyo ukishaomba imetosha. Faraji inakuja mambo chungu mzima. Faraji kwenye akili yako, kama akili yako finyu Mungu aifungue ije faraji. Faraji maisha kuwa finyu, Mwenyezi Mungu akupe faraji. Dhiki inaingia kila pahala. Sasa utaona dua fupi, lakini kaiomba Mtume hii sasa dua kubwa. Lakini wewe kumbe utatafuta dua nyingine, utia nakshi zako ndani, utie hichi. Hata baraka, omba hizi zilizoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio zina khairi na watu wema, unajua kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi nawe tujue kuomba bana. Tajia unatia ufundi wako unataka hichi, ile nyumba yangu haijamalizika Arabi, basi na ghorofa ya kwanza ndio imefika, nataka enda ya pili. Ghorofa ya pili tatu, nataka tatu. Sijui, lakini mpaka sasa hivi nyumba hii pia itakuwa na mambo mengi Arabi, nipate na sehemu nyingine nipate kuweka milango maduka. Wewe muenda na mipango ya pesa tu na nini? Wewe muombe dua Mwenyezi Mungu aweze kuomba Mtume sana. Utakaa ndani ya dunia hii kwa kheri na furaha bila tabu yote. Tazama nani? Unaona kuna mtu anaomba dua hizo hapa? Haya, basi hiyo hadithi Mtume sana Mtume rawahu Abu Dauda wa yadau ma siwa dhalika, anawacha kuomba Mtume sana misokuwa hizo. Ay yatruku, anawacha, ndio maana yadau
Ya hayy ya qayyum.
ma siwa aya wa dhalika lianna alqawiyya albashariyya, lianna alquwa albashariyya, nguvu ya kibinadamu tajizu ani dawami ala alqiyami, anashindwa binadamu kwa mwingine juu kusimama biadai aladabi almustahiqa lirububia, kutekeleza zile adabu zinazostahiki za Mungu. Omba dua fupi tu, utakuomba dua ndefu, kumbe kuna adabu zake hatuzijui. Mfahamu eh? Almatluba zinazotakiwa minadai kwa wale mwenye kuomba. Fanudiba lahu alitianu bilafdhi alyasiri tu basi, imesuniwa Muislamu alete dua kufupi, asijifanye fundi utakuleta dua ndefu. Lisuhulati alqiyam bil adabi, kwa sababu ya suhula ya adabu. Utaomba dua nyingi mtachoka, mwisho mkono unarudisha chini. Vipi haya? Mbona unakumwendea binadamu wengine mnasimama kwa adabu? Tumekuja bwana, salamu zetu tumezitanguliza, nafikiri zimekufikia, ndio sisi bwana. Nyuma yangu pia wako wengine, lakini wameniona bwana wanitangulize mimi. Unafahamu? Sasa kwa Mungu mambo haya sisi tutaweza sisi? Mungu hakuna, wewe mwenyewe adabu yako inua mikono tu inatushinda. Mtume sana kutuambia mpaka wanazuoni mtunga kitabu cha kuinua mikono, wengine hawana adabu, wanajifanya mashehe kwenye mtandao, anasema hii kuna si sunna hata kidogo. Watu mtunga kitabu baada ya kuinua mikono juu kitaka kuomba dua, na ndio sababu Mtume angesema katika hadithi anasema thumma dhakara rajula yutilu safara ash'atha akhbara, mfahamu, yamuddu yadayhi ila samai. Mtume kataja ananyosha mikono yake juu mtu ule, ya Rab ya Rab, anasema wa matamu haram wa mashrabu haram, waqad khudhiya bil haram. Yeye mwenyewe kalishwa tuko kwa pesa za unga, si wangano, unga huo kulewa, pesa za pombe, pesa za bangi, pesa za dhulma.
Alafu wapi fana yustajabu, Mungu wapi atamjibu? Lazima ajipange. Lakini ambaye na masala mengi, mbona Ibilisi kajibiwa? Ufahamu eh? Kwa hivyo Mtume naye asingetaja haya,